Mheshimiwa Twaha Mpembenwe aje awasilishe maoni ya kamati.
Maoni na mapendekezo ya kamati kuhusu utekelezaji wa bajeti ya Wizara ya Fedha pamoja na mafungu yaliyo chini yake kwa mwaka wa fedha 2023/2024 pamoja na makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2024/2025. Utangulizi. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu ya kanuni ya 118 ya kanuni ya Bunge toleo la Februari mwaka 2023, naomba kuwasilisha utekelezaji wa bajeti ya Wizara ya Fedha kwa mwaka wa fedha 2023/24 na maoni ya kamati kuhusu makadirio ya mapato na matumizi ya mafungu 8 ya wizara pamoja na Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi kwa mwaka wa fedha 2024/2025. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa kifungu cha 9 kifungu kidogo cha A cha nyongeza ya 8 ya kanuni ya kudumu ya Bunge kinaipa kamati ya Bunge ya bajeti jukumu la kusimamia Wizara ya Fedha pamoja na taasisi zilizopo chini yake. Vile vile kifungu cha 9 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya bajeti sura namba 439 kinaipa kamati ya Bunge ya bajeti jukumu la kupitia na kuidhinisha makadirio ya mapato ya matumizi ya Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi. Mheshimiwa Spika, kamati ya Bunge ya bajeti imechambua mafungu 8 ya Wizara ya Fedha pamoja na Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi na kujiridhisha kwamba mapendekezo ya bajeti kwa mwaka wa fedha 2024/25 kama ilivyowasilishwa na mtoa hoja yanafaa kujadiliwa na kuridhiwa na Bunge. Mafungu hayo ni kama ifuatavyo. Fungu namba 001 deni la serikali, fungu namba 006 idara ya mkaguzi wa ndani mkuu wa serikali, fungu namba 010 tume ya pamoja ya fedha, fungu namba 013 kitengo cha kudhibiti fedha haramu, fungu namba 021 hazina, fungu namba 022 huduma za mfuko mkuu, fungu namba 023 idara ya mhasibu mkuu wa serikali, fungu namba 045 ofisi ya taifa ya ukaguzi, fungu namba 50 Wizara ya Fedha. Mapitio ya utekelezaji wa bajeti na majukumu ya Wizara ya Fedha na Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi kwa mwaka wa fedha 2023/24. Mheshimiwa Spika, Wizara ya Fedha ina jumla ya mafungu 8 pamoja na Ofisi ya Taifa ya Mkaguzi fungu namba 45. Jedwali namba 1 inaonyesha mwenendo wa utekelezaji wa bajeti na mafungu yote yaliyo chini ya Wizara ya Fedha hadi kufikia tarehe 30 Aprili mwaka 2024. Mheshimiwa Spika, kamati ilifanya uchambuzi wa mafungu yote 8 na masuala yafuatayo yalibainika. Fungu namba 01 deni la serikali. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2023/24 fungu hili liliidhinishiwa shilingi trilioni 10.48 kwa ajili ya kulipa deni la serikali. Kati ya kiasi hicho shilingi trilioni 6.0 ni kwa ajili ya kulipa deni la ndani lililoiva na shilingi trilioni 4.40 ni kwa ajili ya kulipa deni la nje lililoiva. Aidha, kiasi cha shilingi bilioni 18.33 ni kwa ajili ya kusimamia deni la serikali na shilingi milioni 170 ni kwa ajili ya matangazo ya minada ya kuuza dhamana za serikali. Mheshimiwa Spika, hadi kufikia April 2024 shilingi trilioni 8.85 zimetolewa sawa na asilimia 84.48 ya bajeti iliyoidhinishwa. Kati ya kiasi hicho shilingi trilioni 3.92 zimetumika kulipa deni la nje na shilingi trilioni 4.92 zimetumika kulipa deni la ndani. Shilingi bilioni 12.51 zimetumika kusimamia deni na shilingi milioni 93.54 zimetumika kwa ajili ya matangazo ya minada ya kuuza dhamana za serikali. Fungu namba 06 idara ya mkaguzi wa ndani mkuu wa serikali. Mheshimiwa Spika, uchambuzi wa kamati umebaini kwamba fungu hili limekuwa likikabiliwa na changamoto ya upungufu wa wakaguzi wa ndani 916 pamoja na bajeti ndogo ukilinganisha na majukumu yake ambayo ni kukagua matumizi ya mapato ya serikali na kusimamia vitengo vya ukaguzi wa ndani wa serikali. Endapo kitengo hiki kingetengewa bajeti ya kutosha, kingesaidia kupunguza hoja za ukaguzi ambazo huwa zinaibuliwa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali yani CAG. Hivyo, kamati inaishauri serikali kutoa kipaumbele kwa idara hii kwa kuitengea fedha za kutosha zitakazowezesha kuajiri watumishi wa kuongeza na kuongeza vitendea kazi. Fungu namba 21 hazina. Mheshimiwa Spika, fungu hili ndilo linasimamia bajeti ya serikali. Hata hivyo, uchambuzi wa kamati umebaini kwamba kifungu cha 41 cha sheria ya bajeti sura namba 439 kinaweka masharti ya uhamisho wa fedha ndani ya fungu na baina ya mafungu. Vile vile, kanuni za sheria ya bajeti zimeweka ukomo usiozidi asilimia 7 kwa afisa masuhuli kuhamisha fedha ndani ya fungu na ukomo usiozidi asilimia 5 ya bajeti ya serikali kwa uhamisho wa fedha kati ya mafungu.
Aidha, kamati imebaini changamoto kwenye kanuni hiyo ambayo haijaweka ukomo wa kiasi cha uhamisho wa ndani ya fungu unaozidi 7% ambao afisa masuhuli anapaswa kuomba idhini kwa waziri wa fedha. Kutokuwepo kwa ukomo unaozidi uhamisho wa 7% kumefanya maafisa masuhuli kufanya uhamisho unaohitaji kibali cha waziri unaoathiri utekelezaji wa baadhi za shughuli za ndani za fungu. Aidha, kanuni zinazoweka ukomo zimeweka ukomo wa fedha zinapohamishwa bila kuweka ukomo wa fedha zinapopelekwa. Fungu namba 22, huduma za mfuko mkuu wa serikali. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2023/24 fungu hili liliidhinishiwa na Bunge kiasi cha shilingi trilioni 2.31. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 13.07 ni kwa ajili ya mishahara ya maafisa wa umma wanaolipwa kwa kupitia fungu namba 022 na shilingi trilioni 2.3 ni kwa ajili ya huduma za mfuko mkuu. Hadi kufikia Aprili mwaka 2024, jumla ya shilingi trilioni 1.61 zimepokelewa kwa sawa na asilimia 69.57 ya bajeti iliyoidhinishwa. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 8.91 ni mishahara na shilingi trilioni 1.6 ni matumizi mengineyo. Mheshimiwa Spika, kamati ilipitia utekelezaji na utendaji kazi wa fungu hili na inaitaka serikali kushughulikia suala lifuatalo. A. Serikali kurahisisha utaratibu wa pensheni zinazolipwa kwa wastaafu kupitia hazina pamoja na kuhuisha viwango vyake. Mheshimiwa Spika, kamati imebaini kwamba wastaafu nchini wamekuwa wakikabiliwa na changamoto mbalimbali zikiwemo viwango vya mafao ambavyo haviakisi hali ya sasa ya maisha, kusafiri umbali mrefu kwa ajili ya kufuatilia mafao yao pamoja na kuhakiki nyaraka za taarifa za wastaafu. Hivyo, kamati inaishauri serikali yafuatayo. 1. Serikali kuhuisha viwango vya mafao kwa wastaafu ili kuendana na hali halisi ya maisha. Mheshimiwa Spika, naomba nirudie. Serikali kuhuisha viwango vya mafao kwa wastaafu ili kuendana na hali halisi ya maisha. Namba 2, kuweka vituo vya kufuatilia pension katika ngazi za wilaya ili kusaidia wastaafu kutosafiri umbali mrefu kufuatilia stahiki zao. Na namba 3, kutunza nyaraka zenye taarifa za watumishi na wastaafu kidijitali ili kuondoa usumbufu kwa watumishi waliostaafu na watakaostaafu. Mapitio na utekelezaji wa bajeti fungu namba 45, Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi kwa mwaka wa fedha 2023/24. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa kifungu cha 9 kifungu kidogo cha kwanza kipengele cha bajeti cha sheria ya bajeti sura namba 439, kamati ya kudumu ya Bunge ya bajeti ina jukumu la kujadili utekelezaji wa bajeti ya Ofisi ya Taifa ya Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali pamoja na makadirio na mapato ya matumizi ya ofisi hiyo. Mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali ana jukumu la kufanya ukaguzi wa mapato na matumizi ya serikali. Aidha, majukumu mengine ya mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali yamebainishwa katika ibara ya 143 ibara ndogo ya pili ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano ambayo yamerejewa kwenye taarifa ya kamati. Mwenendo na utolewaji wa fedha kwa fungu namba 45. Mheshimiwa Spika, Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi kwa mwaka wa fedha 2023/24 ilitengewa jumla shilingi bilioni 97.13. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 70.83 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 9.41 zilikuwa ni kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Aidha, fungu hili limepangiwa kukusanya maduhuli ya shilingi milioni 900. Hadi mwezi Aprili mwaka 2024, fungu namba 45 limepokea jumla shilingi bilioni 81.45 sawa na asilimia 83.9 ya bajeti yote. Mchanganuo wa utolewaji wa fedha ni kama inavyoonekana kwenye jedwali namba 2. Masuala ya msingi yaliyobainika katika utekelezaji wa majukumu ya ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Mheshimiwa Spika, katika majadiliano baina ya kamati na serikali kuhusu utekelezaji wa majukumu ya ofisi ya mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali, masuala yafuatayo yalibainika. 1. Ofisi ya mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali ina changamoto ya uhaba wa watumishi wenye ujuzi na taaluma unaohitajika. 2. Maslahi yasiyoridhisha ya watumishi wa ofisi ya CAG, hivyo kuathiri utendaji kazi wake. 3. Mawanda ya ukaguzi yamekuwa yakiongezeka mwaka hadi mwaka. Hata hivyo, ongezeko la bajeti haliendani na ongezeko hilo. Mfano, kwa mujibu wa kanzi data ya mamlaka ya serikali mtandao, serikali ina jumla ya mifumo 460 ya TEHAMA. Hadi kufikia Tarehe 19 Machi mwaka 2024, ofisi ya CAG ilifanya kaguzi za mifumo 49 tu kwenye taasisi 24 za serikali. 4. Utolewaji wa fedha kwa miradi ya maendeleo ya ndani si wa kuridhisha, ambapo hadi mwezi Aprili tarehe 30 mwaka 2024 kiasi kilichotolewa ni asilimia 24.4 ya bajeti iliyoidhinishwa ya maendeleo katika mwaka wa fedha 2023/24. Hatua hii imekwamisha juhudi za kuwaondoa wakaguzi wa CAG kutoka kwenye majengo ya kukaguliwa na ukarabati wa ofisi ya kitengo cha usaidizi wa kiufundi katika ukaguzi TSSU, jengo la makao makuu Dodoma. Na namba 5, hati za madai zenye thamani ya jumla shilingi bilioni 3.1 zilizowasilishwa na CAG Wizara ya Fedha kwa ajili ya malipo hazijalipwa na serikali hadi mwezi Aprili. Mheshimiwa Spika, baada ya kamati kubaini changamoto hizo, kamati ilishauri serikali masuala yafuatayo. 1. Serikali ifanye marekebisho ya maslahi ya watumishi ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ili kuyawisha na nchi nyingine. Taarifa ya marekebisho hayo iwasilishwe mbele ya kamati mwezi Januari 2025 ili kuhakikisha kwamba watumishi wa ofisi wanalipwa malipo stahiki. Aidha, kamati iliagiza ofisi ya NAOT ipitie upya muundo wake ili kuona endapo unaenda sanjari na mahitaji ya kiukaguzi ya sasa. Namba 2, ofisi ya mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali iliwasilisha hati za madai ya wakandarasi zenye jumla ya thamani ya shilingi bilioni 5.02. Hadi mwezi Aprili mwaka 2024, ofisi hiyo imepokea jumla ya shilingi bilioni 1.91 sawa na asilimia 38 ya hati zilizowasilishwa Wizara ya Fedha. Kamati inaitaka serikali kufanya malipo ya hati za madai zilizobaki zenye thamani ya jumla ya shilingi bilioni 3.1 zilizowasilishwa Wizara ya Fedha. 3, kamati iliagiza serikali kuipatia NAOT kibali cha kuajiri na kuongeza bajeti ya mishahara ya mwaka wa fedha 2024/25 kwa ofisi ya mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali ili iweze kuajiri ajira 81 ili kukabiliana na changamoto ya upungufu wa watumishi. Hatua hii itaiwezesha ofisi ya CAG kupanua mawanda ya ukaguzi katika maeneo ya ukaguzi wa mifumo ya TEHAMA, ukaguzi wa kiufundi, ukaguzi wa sekta ya madini na uziduaji, pamoja na ukaguzi wa miradi ya ubia kati ya serikali na sekta binafsi. Na namba 4, kamati iliagiza Wizara ya Fedha kuhakikisha ifikapo tarehe 30 Juni mwaka 2024 inatoa fedha zote za maendeleo zilizosalia kwa fungu hili ili iweze kutekeleza miradi yake ya maendeleo, hususan ujenzi wa ofisi mikoani ili kuondoa wakaguzi kwenye ofisi za wakaguliwa. Uchambuzi wa makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Fedha pamoja na Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi kwa mwaka wa fedha 2024/25. Makadirio ya mapato na matumizi kwa mafungu 8 ya Wizara ya Fedha kwa mwaka 2024/25. Mheshimiwa Spika, jedwali namba 3 kwenye taarifa ya kamati inaonyesha mchanganuo wa maombi ya fedha kwa Wizara ya Fedha na mafungu yaliyo chini yake kwa mwaka wa fedha 2024/25. Uchambuzi wa baadhi ya mafungu. Mheshimiwa Spika, baada ya uchambuzi wa mafungu yote 8, kamati ilibaini na kupendekeza masuala yafuatayo. Fungu namba 006, idara ya mkaguzi wa ndani mkuu wa serikali. Mheshimiwa Spika, idara hii ina jukumu la kusimamia wakaguzi wote wa ndani nchini pamoja na kuwajengea uwezo ili waendane na viwango vya ukaguzi wa kimataifa. Uchambuzi wa kamati ulibaini kwamba idara hii imekuwa ikikabiliwa na ukosefu wa fedha kwa ajili ya kuwajengea uwezo wakaguzi wa ndani. Kukosekana kwa mafunzo kunasababisha hisabu kutoandaliwa kwa kuzingatia misingi ya ukaguzi. Hali hii inasababisha wingi wa hoja za ukaguzi pamoja na kuachwa nyuma na mabadiliko ya mifumo. Ofisi hii imetengewa kiasi cha shilingi milioni 629,770,000 kwa ajili ya mafunzo. Hata hivyo, kiwango hiki hakikidhi mahitaji ikizingatiwa kwamba idara hii ina jumla ya wakaguzi wa ndani 1553 wanaojumuisha wakaguzi wa serikali kuu, serikali za mitaa na mashirika. Mheshimiwa Spika, kamati ilielekeza serikali kuongeza jumla shilingi bilioni 2 milioni 255 kwa ajili ya kuwajengea uwezo wakaguzi wa ndani pamoja na kununua vitendea kazi kama vile magari na tarakishi mpakato kutokana na uwepo na uhaba wa vitendea kazi hivyo. Serikali ilikubali pendekezo hilo na kutoa kiasi hicho cha fedha ambacho kitasaidia kuongeza ufanisi katika kusimamia mapato na matumizi ya serikali na utendaji wa taarifa za kiuhasibu. Mheshimiwa Spika, hii ndiyo kazi ya kamati ya bajeti inayoifanya. Makadirio ya mapato na matumizi ya Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi kwa mwaka wa fedha 2024/25.
Mheshimiwa Spika, Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi katika mwaka wa fedha 2024/25 imepanga kuendelea kutekeleza mpango mkakati wa miaka mitano, yani 2021/22, 2025/26 uliorejewa mwaka 2022/23 ambao unajielekeza kwenye kuimarisha shughuli za ukaguzi wa nje wa sekta ya umma hapa nchini. Kimsingi, ofisi imelenga kutekeleza vipaumbele mbalimbali kama vinavyoonekana katika taarifa ya kamati. Mheshimiwa Spika, Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi katika kutekeleza vipaumbele vyake imepanga kutumia jumla ya shilingi bilioni 113.63 katika mwaka wa fedha 2024/25. Kiasi hicho kinajumuisha shilingi milioni 900 fedha za maduhuli kwenda mfuko mkuu wa serikali na shilingi bilioni 111.83 fedha za matumizi ya kawaida na maendeleo. Fedha za matumizi ya kawaida zinazoombwa ni shilingi bilioni 99.46 ambazo zinajumuisha shilingi bilioni 20.64 fedha za mishahara ya watumishi na shilingi bilioni 78.82 fedha za matumizi mengineyo. Kwa upande wa fedha za miradi ya maendeleo, kiasi kinachoombwa ni shilingi bilioni 11.47. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 8.83 ni fedha za ndani na shilingi bilioni 2.64 ni fedha za nje. Jedwali namba 4 lililo kwenye taarifa ya kamati linaonyesha mchanganuo wa fedha hizo. Uchambuzi wa maombi ya fedha kwa ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu kwa mwaka wa fedha 2024/25. Mheshimiwa Spika, bajeti ya Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi kwa mwaka wa fedha 2024/25 iliyowasilishwa mbele ya kamati ilionyesha kuna ongezeko kwa asilimia 14.2 ikilinganishwa na bajeti ya ofisi hiyo kwa mwaka wa fedha 2023/24. Ongezeko hili halikuzingatia mabadiliko ya viwango kwa kubadilisha fedha, gharama za mafuta pamoja na ongezeko la maeneo ya kiukaguzi yaliyotokana na maagizo ya kamati. Baada ya mashauriano na kamati, ilishauri kwamba bajeti ya ofisi hii iongeze shilingi bilioni 1.8 na hivyo kufanya jumla ya bajeti nzima kwa kifungu hiki kuwa shilingi bilioni 113.629. Maombi ya fedha ya Wizara ya Fedha pamoja na Ofisi ya Taifa ya Mkaguzi kwa mwaka wa fedha 2024/25. Mheshimiwa Spika, jumla ya fedha zote zinazoombwa na mafungu 8 ya Wizara ya Fedha pamoja na Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi kwa mwaka wa fedha 2024/25 ni shilingi trilioni 18.32. Kati ya fedha hizo shilingi trilioni 3.51 ni kwa ajili ya mishahara, shilingi trilioni 14.17 kwa ajili ya matumizi mengineyo na shilingi bilioni 632.57 kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Jedwali namba 5 lililoko kwenye taarifa ya kamati linaonyesha maombi ya fedha kwa Wizara ya Fedha na mafungu yaliyo chini yake kwa mwaka wa fedha 2024/2025. Maoni na mapendekezo ya kamati. Mheshimiwa Spika, baada ya kamati kupitia utekelezaji wa bajeti ya Wizara ya Fedha pamoja na Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi kwa mwaka wa fedha 2023/24 pamoja na makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2024/25, kamati na maoni na mapendekezo yafuatayo. Uteuzi wa wajumbe katika bodi ya rufani za kodi, yani TRAB. Mheshimiwa Spika, katika mikoa 26 ya Tanzania bara, TRAB ina wajumbe katika mikoa 14. Aidha, kamati ilibaini kuwa mikoa 12 ambayo ni Manyara, Katavi, Kigoma, Kilimanjaro, Iringa, Lindi, Mara, Mbeya, Njombe, Rukwa, Songwe na Tabora haina wajumbe. Kukosekana kwa wajumbe katika bodi kunasababisha mashauri ya kodi kuchukua muda mrefu kusikilizwa na kuwa na mrundikano wa mashauri ambayo hayajasikilizwa. Taarifa ya mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali CAG ya mwaka 2022/23 imeainisha mashauri 967 za kodi kwenye bodi ya rufani za kodi zenye thamani ya shilingi trilioni 10.48 ikiwa ni ongezeko la shilingi trilioni 5.65 sawa na asilimia 117 ikilinganishwa na shilingi trilioni 4.83 za mwaka wa fedha 2021/22. Ongezeko hilo lilichangiwa na kuchelewa kwa uteuzi wa wajumbe muhimu wa kusikiliza kesi. Hata hivyo, kamati ilijulishwa kuwa taratibu za uteuzi wa wajumbe katika mikoa hiyo zinaendelea. Mheshimiwa Spika, kwa msingi huo, kamati inashauri serikali kukamilisha taratibu za uteuzi katika mikoa 12 iliyobaki ili kuharakisha usikilizaji wa kesi za kodi katika maeneo hayo. Sambamba na hilo, kamati inashauri serikali kuweka utaratibu utakaowezesha mjumbe kutoka katika mkoa mmoja kusikiliza kesi katika mkoa mwingine ili kupunguza mlindikano wa kesi. Kuboresha sheria ya usimamizi wa kodi ili kuweka ukomo wa muda kwa kamishna wa mamlaka ya mapato Tanzania kuwasilisha taarifa ya malalamiko ya kodi kwa ofisi ya msuluhishi. Mheshimiwa Spika, malalamiko yanayoshughulikiwa na ofisi hii Ni yale yanayohusu utaratibu wa usimamizi wa sheria za kodi, masuala ya huduma yasiyoridhisha na ya kiutawala ambayo yalitumiwa au yanadaiwa kutumika isivyo haki katika usimamizi wa sheria za kodi na ukiukwaji wa ahadi binafsi zinazotolewa na mamlaka ya mapato katika mkataba wa mlipa kodi wakati wa kutoa huduma kwa umma. Mheshimiwa Spika, kamati ilibaini kuwa sheria hii iliyoanzisha ofisi hii haibainishi ukomo wa muda wa kamishna wa mamlaka ya mapato Tanzania kuwasilisha taarifa za malalamiko kwa ofisi ya msuluhishi. Changamoto hii imepelekea kuchelewa kwa upatikanaji wa taarifa na hivyo ofisi ya msuluhishi kushindwa kuchakata malalamiko ndani ya muda wa siku 30. Kamati inaishauri serikali kufanya maboresho katika sheria ya usimamizi wa kodi na kuweka muda kwa kamishna wa mamlaka ya mapato kutoa majibu kuhusu malalamiko ya walipa kodi ili kuwezesha malalamiko yasikilizwe ndani ya siku 30. Serikali kuzitaka taasisi zote za fedha kutoa taarifa za miamala shuku kwa kitengo cha kudhibiti fedha haramu, yani FIU. Mheshimiwa Spika, katika uchambuzi wa utekelezaji wa bajeti ya mwaka 2023/24 pamoja na makadirio ya mapato ya matumizi kwa mwaka wa fedha 2024/25 ya kitengo hiki, kamati imebaini masuala yafuatayo. Moja, sheria ya kudhibiti utakatishaji wa fedha haramu sura namba 423 inataka mtoa taarifa kuwasilisha taarifa miamala anayotilia shaka au shughuli anazofahamu kuwa zinahusika na mapato ya uhalifu. Watoa taarifa wengi wamekuwa hawatekelezi takwa hilo la kisheria. Namba mbili, kumekuwa na ushirikiano hafifu baina ya taasisi zinazoshughulikia taarifa fiche katika kutoa majibu ya ushirikiano ili kurahisisha na kuboresha utendaji kazi wa kitengo hiki. Mfano, katika mwaka wa fedha 2022/23 FIU iliwasilisha taarifa fiche 333 kutoka taasisi mbalimbali za serikali na kati ya hizo taarifa 46 tu ndizo zilijibiwa. Changamoto hii inasababisha kitengo hiki kushindwa kufanya kazi kwa ufanisi. Na namba tatu, taasisi za kuchambua zinashughulikia makosa tangulizi zaidi bila kuangalia mazalia au mapato haramu na kusababisha matumizi madogo ya taarifa fiche za fedha. Hali hii inasababisha hatua kutochukuliwa za kukamata, kutaifisha au kunyang'anya mapato ya uhalifu na hivyo kuikosesha nchi ushawishi wa takwimu za namna ambavyo mfumo wetu wa kudhibiti fedha haramu ulivyo thabiti. Mheshimiwa Spika, kamati inaitaka serikali kuhakikisha kwamba watoa taarifa wote wanawasilisha taarifa kwa mujibu wa sheria na kuchukua hatua stahiki za kisheria dhidi waliothibitika kutenda makosa chini ya sheria hiyo. Kutoza kodi ya ongezeko la thamani kwa kiwango cha 0% kwa dhahabu zinazonunuliwa na Benki Kuu ya Tanzania. Mheshimiwa Spika, mwaka wa fedha 2023/24 Benki Kuu ya Tanzania iliweka lengo la kuhifadhi tani 6 za dhahabu fedha ambazo hadi kufikia mwezi Mei 2024 kiasi kilichonunuliwa ni kilogramu 418 sawa na asilimia 14.35 ya lengo la mwaka. Kushindwa kufikia lengo kumesababishwa na sababu zifuatazo. Moja, malipo ya mrahaba wa 6% inayotozwa kwa wauzaji kwenye viwanda vya kuchenjulia dhahabu nchini. Mbili, serikali kupokea 1/3 ya malipo ya mrahaba kwa njia ya fedha badala ya kupokea mrahaba kama dhahabu. Tatu, serikali kupokea gawio kwa makampuni ya madini ambayo ni mwanahisa kwa njia ya fedha badala ya dhahabu. Nne, Benki Kuu kununua dhahabu kutoka kwenye makampuni ya dhahabu kiwango cha dhahabu chenye thamani sawa sawa na kile kinacholipwa serikalini kama mrahaba kwa 6%. Na tano, kusamehe kodi ya ongezeko la thamani kwenye dhahabu inayonunuliwa na Benki Kuu badala ya kutoza kodi ya ongezeko la thamani kwa 0%. Hali hii inasababisha wauzaji kupendelea kuuza nje ili waombe marejesho ya VAT, yani VAT import, badala ya kuuzia Benki Kuu, kwa sababu kwa kufanya hivyo kutasababisha kushindwa kuomba marejesho ya kodi hiyo. Mheshimiwa Spika, kamati inaishauri serikali masuala yafuatayo. Moja, serikali kupunguza mrahaba kwa wauzaji wa dhahabu Benki Kuu kutoka 6% hadi 4% inayotozwa. Mbili, serikali kupokea 1/3 ya malipo ya mrahaba kwa njia ya dhahabu. Tatu, serikali kupokea gawio kwa makampuni ya madini ambayo ni mwanahisa kwa njia ya dhahabu. Nne, serikali kufanya mabadiliko kwenye sheria ya kodi kwa ongezeko la thamani na kuanza utaratibu wa kutoza kodi ya ongezeko la thamani kwa kutoza kiwango cha 0% kwa dhahabu inayouzwa Benki Kuu. Na tano, serikali kusamehe mrahaba wa 6% kwa makampuni ya dhahabu yanayouza dhahabu kwa Benki Kuu. Mheshimiwa Spika, mapendekezo haya Yataleta matokeo chanya kwa kuimarisha akiba ya fedha ya kigeni itakayokidhi mahitaji ya taifa. Serikali kuhimiza kupunguza matumizi ya fedha taslim, yani cashless. Mheshimiwa Spika, kamati ilibaini kuwa moja ya changamoto katika ukusanyaji wa kodi ni matumizi ya fedha taslimu. Aidha, serikali imekuwa ikishindwa kufuatilia miamala ya biashara kwa sababu ya malipo kufanyika kwa fedha taslimu. Mheshimiwa Spika, kamati inaishauri serikali kufanya mabadiliko ya sheria ya mfumo wa malipo sura namba 437 na sheria ya usimamizi wa kodi sura namba 438 na kuanzisha sharti la kufanya malipo kwa njia ya kielektroniki wakati wa kufanya manunuzi ya huduma na bidhaa. Aidha, mabadiliko hayo yanaweza kuiweka mazingira mahususi yatakayowezesha matumizi ya fedha taslimu. Serikali iendelee kutoa elimu kwa wananchi na kuhimiza watoa huduma za kifedha kuendelea kutoa elimu kwa wananchi ili kufungua akaunti na kuweka fedha zao kwenye mabenki na kuwahamasisha kuacha kutumia fedha taslimu. Serikali kupunguza gharama za miamala katika mfumo wa malipo madogo ya papo kwa papo, yani CHIPS. Mheshimiwa Spika, mwaka 2021 serikali ilianzisha mfumo wa malipo madogo ya papo kwa papo, yani Tanzania Instant Payment System TIPS. Mfumo huu umewezesha kuunganisha watoa huduma wote wanaotumia mfumo wa malipo ya rejareja, yani retail payments, kupitia simu za mikononi, benki au msimbo wa QR. Mfumo huu umeongeza ufanisi katika utumiaji wa miamala midogo midogo kutoka kwa mtoa huduma mmoja kwenda mwingine kwa haraka na uhakika zaidi. Hadi kufikia mwezi Machi mwaka 2024, jumla ya watoa huduma 45 walikuwa wamesajiliwa katika mfumo huu na jumla ya miamala milioni 344.85 yenye thamani ya shilingi trilioni 20.540 ilifanyika kupitia mfumo huu. Kamati inaipongeza serikali kwa hatua hii ambayo imepunguza gharama za kutumia fedha kutoka benki moja kwenda benki nyingine kwa mujibu wa tangazo la Benki Kuu tarehe 22 Aprili mwaka 2024. Mheshimiwa Spika, hata hivyo, kamati imebaini kuwa bado viwango vya tozo vya miamala vimebaki kuwa juu katika kuhamisha fedha kutoka mtandao wa simu mmoja kwenda mtandao mwingine au kutoka katika mtandao wa simu kwenda benki. Kamati inaishauri serikali kufanya mapitio ya gharama za miamala kutoka mtandao mmoja wa simu kwenda mtandao au kwenda benki na kutoka benki moja kwenda benki nyingine. Lengo la mapitio hayo ni kuhakikisha gharama hizo zinaakisi punguzo la gharama linalotokana na matumizi ya mfumo wa TIPS. Hatua hii inaisaidia kupunguza matumizi ya fedha taslimu na kufanya malipo kwa kupitia mifumo ya benki na mitandao ya simu, na serikali inakusanya mapato zaidi. Usimamizi wa sekta ya huduma ndogo ya fedha nchini. Mheshimiwa Spika, sekta ndogo ya fedha ilianzishwa kwa mujibu wa sheria ya huduma ndogo za fedha sura namba 342. Sekta hii ni muhimu katika kuwezesha upatikanaji wa huduma za fedha kwa wananchi wa kipato cha chini, wakiwemo vijana, wanawake, wajasiriamali, kaya na makundi maalum. Hadi kufikia Desemba mwaka 2023, Benki Kuu imetoa leseni 1569 kwa watoa huduma ndogo za fedha daraja la pili ambao ni watoa huduma ndogo za fedha wasiopokea amana, yani non-deposit taking microfinance service providers. Aidha, sekta hii imekuwa na changamoto ya ongezeko la vikundi vidogo vya kukopesha fedha visivyo rasmi na visivyozingatia sheria na kanuni za sekta hii, ambavyo vimekuwa vikitoza asilimia kubwa ya riba isiyo rafiki kwa mkopaji. Changamoto hii imekuwa ikiwaathiri wakopaji wadogo. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 52 cha sheria ya sekta ndogo ya fedha kinaweka masharti ya kumlinda mteja. Kifungu hicho kina masharti yafuatayo na nukuu. Kifungu namba 51. A microfinance service providers shall comply with the principle of the consumer protection as provided for in the applicable laws and in the regulations made under this Act. Number 2, subject to subsection 1, the principle of the consumer protection prescribed in the regulation shall include a terms and conditions of credit-related services that are transparent, fair, legible, and protect the rights and interests of microfinance consumers or members. B, complaints, handling, and dispute resolution mechanism, full disclosures of relevant information on the product and services provided. D, requirement for the vetting of the standard credit contracts or agreements and financial education To the consumers, F, transparency on interest rate, fees or penalties, and G, any other principles for the purpose of ensuring fair treatment of consumers. Number 4, notwithstanding the position of subsection 2 and 3, any terms and conditions stipulated in the contract or any relevant document purporting the grant to a microfinance service provider authority to unilaterally introduce or modify interest rates or any other loans condition shall be null and void. Number 5, where a microfinance service provider without reasonable cause fail to comply with the provision of this section, the bank or delegated authority shall take such measure as might be appropriate to ensure compliance. Mheshimiwa Spika, masharti niliyosoma katika kifungu hiki ni tiba ya mikopo kausha damu. Ni wazi kwamba Wizara ya Fedha wana wajibu wa kuhakikisha masharti ya kifungu hiki yanafuatwa kikamilifu na wakopeshaji. Hivyo kamati inaitaka serikali kuhakikisha kwamba wakopeshaji wote nchini wanafuata masharti ya kifungu hicho. Hitimisho. Mheshimiwa Spika, napenda kukushukuru wewe Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Umoja wa Mabunge Duniani IPU, pamoja na Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu, Naibu Spika, wa kuendelea kuongoza vyema. Aidha, napenda kuwashukuru Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, Waziri wa Fedha, na Mheshimiwa Hamad Hassan Chande, Naibu Waziri wa Fedha, kwa ushirikiano wao wa kuichambua utekelezaji wa bajeti ya mwaka 2023/24 na makadirio ya mapato ya matumizi kwa mwaka wa fedha 2024/25. Vile vile nimshukuru Katibu Mkuu wa Wizara ya Fedha, Mlipaji Mkuu wa Serikali Dr. Natu El-Maamry Mwamba, manaibu katibu wakuu, wakuu wa taasisi na idara zote zilizo chini ya Wizara ya Fedha, pamoja na wataalamu wote wa Wizara ya Fedha kwa ushirikiano wao katika kujadili, kuchambua na kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya wizara hii. Mheshimiwa Spika, kwa namna pekee napenda kumshukuru mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ndugu Charles Kichere kwa ushirikiano wake kwa kamati wakati wa kujadili utekelezaji wa majukumu ya ofisi yake kwa mwaka 2023/24 pamoja na makadirio ya mapato ya matumizi kwa mwaka wa fedha 2024/25. Kamati ya bajeti itahakikisha katika kipindi chote kwamba ofisi yake inapata rasilimali fedha za kutosha ili kutekeleza majukumu yake ya msingi kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, naomba kuwapongeza wajumbe wa kamati kwa umahiri, umakini na ushirikiano wao walionipatia wakati wote wa kupitia na kuchambua bajeti ya wizara hii na hatimaye kukamilika kwa taarifa hii. Majina ya wajumbe kama yanavyoonekana kwenye taarifa ya kamati. Mheshimiwa Spika, mwisho si kwa muhimu, nimshukuru Bi Nanelwa Muhambi NDC, Katibu wa Bunge, kwa niaba ya watumishi wote kwa kuwezesha kamati kutekeleza majukumu yake kikamilifu pamoja na kutoa ushauri wa kitaalamu uliowezesha kufanikisha shughuli za kamati. Mheshimiwa Spika, baada ya maelezo haya, naliomba bunge lako tukufu sasa lijadili na kuidhinisha makadirio ya mapato na matumizi ya mafungu 8 ya Wizara ya Fedha pamoja na fungu 45 la Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi kwa mwaka wa fedha 2024/25 kama yalivyowasilishwa na Waziri wa Fedha yenye thamani ya shilingi trilioni 18 bilioni 318 milioni 540 laki sita na elfu hamsini na nne mia saba sitini na tisa ambazo shilingi trilioni 3 bilioni 513 milioni 424 laki nne na elfu sabini mia nane na hamsini ni mishahara na shilingi trilioni 14 bilioni 171 milioni 648 laki tano na elfu kumi na sita ni matumizi mengineyo na shilingi bilioni 632 milioni 567 laki sita na elfu sitini na saba mia tisa na arobaini na tisa ni matumizi ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, kwa heshima na taadhima na unyenyekevu wa hali ya juu kabisa, naomba kuwasilisha na naunga mkono hoja.